Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usikubali maisha ya huzuni na kuonewa. Maisha ya kuonewa au maisha ya huzuni ni maisha mabaya sana. Usikubali katika safari ya maisha yako. Somo hili litakupa mbinu na namna ya kutoka katika maisha ya huzuni na kuonewa. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usikubali maisha ya huzuni na kuonewa. Sio mapenzi ya Mungu wewe uishi maisha ya huzuni au maisha ya kuonewa. Inawezekana familia uliozaliwa imezungukwa na maisha ya huzuni, lakini wewe usikubali aina hiyo ya maisha, sio mapenzi ya Mungu. Inawezekana uko katika biashara au umeajiriwa, na hiyo biashara au hiyo kazi inakufanya uishi maisha ya huzuni. Usikubali, hiyo sio mapenzi ya Mungu. Inawezekana umeajiriwa mahali na mwajiri anakufikisha mahali pagumu, anakufanya uishi maisha ya huzuni, maisha ya kuonewa. Usikubali, sio kusudi la Mungu. Inawezekana umepewa msaada au mkopo na unakufanya uishi maisha ya huzuni au kuonewa. Usikubali, sio mapenzi ya Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa hiyo uharibifu na mauti huwa unajielewa, unamfuatilia mtu, unatafuta taarifa za mtu kabla hazijaanza kuleta uharibifu katika maisha ya mtu. Sasa hapa Biblia inasema kwamba uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake masikioni mwetu. Kwa hiyo habari yoyote utakayosikia ambayo inampa Mungu utukufu hawataifurahia. Kwa hiyo wataanza vita na wewe. Habari yoyote utakayosikia kwamba una future nzuri ambayo itampa Mungu heshima na utukufu, watakufuatilia ili wakuchinjilie mbali. Wewe usikubali. Na siku zote adui anaweza akakuangamiza kwa kukuinulia watu wataabishaji ambao watasema maneno magumu ya kukuvunja moyo. Wewe usibabaike, usiinamishe kichwa chini, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo usivunjike moyo wala usibabaike. Adui anaweza kuweka roho ya uharibifu katika mikono yako ili kila unachofanya kisistawi. Na hapo huzuni ndipo inapochukua nafasi. Ukishaona tu hiyo hali, unafanya hichi akiendi, unafanya kile akiendi, kila unachoshika hakina ustawi, ujue uharibifu unakufuatilia. Usikubali. Adui anaweza kuteka ufahamu wako ili kila kilicho chema unachoshauriwa au unachoelekezwa na watu ambao Mungu amekuinulia katika maisha yako, wewe utakuwa unakiona kwamba hakiko sawa, na utasimamia vitu ambavyo unaviamini lakini havikusaidii kwenda mbele. Ukishagundua kitu cha namna hiyo kwamba kila ukishauriwa, kila ukielekezwa, Unaona sio sawa, lakini kile unachokisimamia wewe ukiamini kwamba kitakusaidia, hakikusaidii. Ukiona unakwenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, shtuka, ujue ufahamu wako umetekwa. Unapotambua tu umetekwa, hapo ndo mwanzo wa mabadiliko katika maisha yako. Kile kitabu cha Isaya 53 mstari wa 3 na wa 5, Biblia inasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa ni kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hiyo ndio kweli ambayo tunatakiwa tuiishi, tuisimamie. Ndio silaha kubwa kwenye maisha yetu. Kazi iliyofanyika msalabani imeturejeshea furaha, imeturejeshea haki tulizonyang'anywa. Kwa hiyo Yesu yeye alidharauliwa na kukataliwa na watu, ili wewe usipite hapo alipopita Yesu, kwa sababu yeye alishadharauliwa. Kwa hiyo wewe usikubali kudharauliwa, kwa sababu tayari Yesu alishadharauliwa. Hali ya kukataliwa wewe usikubali, kwa sababu tayari Yesu alishakataliwa kwa ajili yako. Kwa hiyo chochote ambacho Yesu alipitia, wewe usikubali kuwa sehemu ya maisha yako. Usikubali ukarizika. Yesu alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, ili wewe usiwe mtu wa huzuni nyingi. Yeye alishachukua huzuni. Kwa hiyo huzuni isipate nafasi kwenye maisha yako. Yesu alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kwenye maisha yako usikubali kuchubuliwa au kunyimwa amani ya Mungu kwenye maisha yako. Usikubali. Tayari Mungu alishakulipia kupitia Yesu. Hautakiwi tena kuishi kwa huzuni. Hautakiwi tena kukosa amani kwa sababu yoyote ile, kwa sababu kazi Yesu alikwisha imaliza. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 51 na mstari wa 20, Biblia inasema hivi: wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja-vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme. Wewe ni mtu muhimu sana machoni pa Mungu. Wewe ni mtu wa thamani kubwa sana machoni pa Mungu. Wewe ni rungu la Mungu. Wewe ni silaha ya Mungu. Kwa hiyo unapotambua wewe ni rungu la Mungu, wewe ni silaha ya Mungu, unapotambua, maanake utamruhusu Mungu akutumie kama rungu, utamruhusu Mungu akutumie kama silaha kukutoa katika tabu yako.
Kwa hiyo hali ya huzuni na kuonewa itaondoka katika maisha yako pale unapotambua kwamba Mungu kwako wewe ni rungu lake na silaha yake. Maarifa na hekima za Mungu zitaachiliwa ndani yako kwa sababu umetambua wewe ni silaha na rungu la Mungu. Kwa hiyo Mungu atakupa hayo maarifa na hekima zake ili wewe uwe na mpango mkakati wa kuachana na kila kinachosababisha uwe na huzuni na kila kinachosababisha uonewe katika safari ya maisha yako. Mungu atakupa. Mungu atakuongoza. Mungu atakupa utulivu na usikivu wa Roho Mtakatifu ambao ni mtaji wa ushindi dhidi ya kuonewa na maisha yote ya huzuni. Isaya 30:15 Biblia inaniambia hivi: kwa maana Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Kwa hiyo unapotambua ndani yako kutakuwa kuna kukubali. Unapokubali sasa, manake Mungu atasema na maisha yako, atakushauri, atakufundisha, atakuelekeza, kwa sababu ndani yako umeelewa kwamba huzuni na hali ya kuonewa sio mapenzi ya Mungu. Ukishatambua namna hiyo na kwamba wewe ni silaha ya Mungu ambayo Mungu atakutumia wewe kutoka mahali hapo ili yale mapenzi ya Mungu yapate kutimia, Mungu apate kutukuzwa, Mungu apate kuheshimiwa katika uso wa nchi, uwe na uhakika utaona mambo makubwa na maisha ya furaha yatarejea kwenye maisha yako. Kumbuka, Mungu hafurahii unapoishi katika hali ya huzuni au unapoishi katika hali ya kuonewa. Mungu hafurahii kwa sababu mapenzi yake hayatimii. Lile kusudi la wewe kuwepo duniani haliwezi kutimia kama wewe unakubali kuishi katika maisha hayo. Kasirika, fanya maamuzi. Ukikasirika katika Mungu, maanake unakubali sio fungu lako. Ukikasirika katika Mungu, maanake unakubali sasa kufundishwa na Mungu. Unakubali watu ambao Mungu atawainua kukushauri, kupokea ushauri na kusonga mbele. Mungu akubariki sana. Huzuni haina nafasi kwenye maisha yako. Barikiwa mno. Amen.